Karibu tena mwenye habari wako wa Elly Media, ambako leo tunazo taarifa mbalimbali kunazozidi kutrend mitandaoni au zinazozidi kukimbiza katika mitandao ya kijamii ya social networks ikiwemo X, Twitter, Instagram pamoja na YouTube, ambako ni mengi yanayojiri, lakini leo tuna mambo ambayo yanazidi kufanya vizuri kwamba ni kumhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy Mjeshi, wengi wanapenda kumuita Tembo, wengine wanamuita Yao Yao Toula Mjeshi yani. Ila mengi ambayo yanazidi kufanya vizuri ni kwamba Harmonize bana ameonyesha mjengo wake mpya ambao ni balaa sana iseni kuambia. Kabla sianza kupeleka katika taarifa hii, naomba ni kuonesha kwamba Harmonize kwa sasa ni mtu ambaye amezidi kuchanja mbuga na ana vitu vizuri na amefanikiwa kwa kiasi fulani hivi au kiasi kubwa ambacho kinazidi kumtrendisha mitandaoni pamoja na kumkutanisha na watu wengi wakubwa ambao anazidi kutanua wigo wa umaarufu wake ambaye anazidi kufanya vizuri kidunia tunavyosema. Lakini kwamba Harmonize ni mtu ambaye tuseme mpaka sasa ni mtu ambaye anaseme ana takribani followers kutoka kwenye page yake ya Instagram, ana followers ambao takribani zaidi ya 10.4M, yani kwamba watu milioni 10.4 au tuseme 400,000 na kuendelea, ambao wanazidi kumfollow katika page yake ya Instagram, ambaye ana wengi tunafahamu, huku akiwa amefollow watu tuseme, huku akiwa amefollow watu kadhaa ambao mimi nitazidi kukuletea taarifa zao hapa. Lakini kikubwa bana ni kwamba Harmonize ni mtu ambaye amefanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii mpaka anapata hizi, I mean, mpaka anakuja kupata many followers wote, au ni kwamba ana umaarufu wa kiasi fulani wa kiasi chake, yani ambao ni takriban 10.4M million followers ambao wanazidi kumfuatilia na kuangalia kila anachofanya, kuangalia hata yake au lifestyle yake ambayo inazidi kufanya katika mitandao ya kijamii. Bana, mjengo ambao ameonyesha mtu mzima Harmonize ni kwamba mjengo ule mpya ni balaa sana. Ni sio kwamba na upigia promo, ila ni mjengo ambao msanii yeyote, hamna msanii ambaye hapa Tanzania ambaye tuseme kama East Africa ambaye ameweza kufikia yani ile kuso kwa ule mjengo. Bana, ni jengo ambalo linazidi kutrend mtandaoni. Wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa kiasi fulani hivi kwamba Harmonize hapo katisha sana, maana kafanya vizuri sana katika kujenga nyumba ambayo inazidi nyumba nyingi za wasanii hapa Tanzania. Wengi wanafahamu kwamba Harmonize ni mtu ambaye ana pesa, na ndio maana amekiri na kukubaliana na hili jambo kwamba mjengo ambao ameutoa, kwamba yeye alikuwa anaongelea kupitia mitandao ya kijamii kwamba yeye huu mjengo utaenda kuzidi I mean nini ofisi za Konde Music Worldwide pamoja na majengo mengine ambayo wengi wanafahamu kwamba ni majengo mazuri hapa Tanzania. Na huo mjengo ni kwa taarifa mwanahabari wangu kutoka familia ya Media ni kwamba huo mjengo ambao amesema kwamba una gharimu takriban milioni tuseme B1 ya Kitanzania ambayo imegharimu huo mjengo na bado haujamalizika. Kwa taarifa zaidi ni kwamba yeye bado hajamaliza kugharamikia juu ya hiyo. Kwa ni nyumba ambayo imegharimu zaidi ya B1. So tunafahamu kwamba B1 bana ni hela ndefu sana ambayo inazidi, ambao wengi wanaitumia kupiga nini, kufanya biashara za hapa na pale ili kuzalisha profit ya zaidi na zaidi. Ila mtu mzima Harmonize amechukua hela na kuiwekeza katika nyumba ambayo sijui amemjengea nani, ila nisijue ile ni kitaarifa zaidi ni kwamba Harmonize bana ni ameweka huo mjengo bana. Wengi nafahamu kwamba nyumba, wengi wanafahamu kwamba nyumba ni za kuishi na sijui anayetaka kuishi na nani, au sema labda ni la, I mean, mpenzi wake Posh Queen bana.
Lakini ni comments zilikuwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii ambapo wengi walikuwa na comment kwamba ametisha sana mwanangu. Mwingine akasema hongera, wengine huyu alikuwa anamtakia kwamba maisha marefu bana nani. Mwingine akasema sasa Harmonize ana hela tunaona ya pamoja na wengi kumshindanisha kwamba na hela japo sio nyingi, ila ni kwa kiasi fulani ambako amethibitisha kwamba kwa sasa ana hela kwa sasa tunavyoona. Lakini wengi walikuwa naweka emoji za moto kuashiria kwamba mtu mzima Harmonize ameua kinoma noma, amefanya ametisha sana kama unavyofahamu pale. Lakini ni taarifa ambazo zinazidi kuendelea kwamba Harmonize wanauliza hizo hela zote kazipata wapi, lakini ni mambo ya kutafuta hapa na hapa bana. Lakini yeye kwa inavyosemekana kwamba wengi amesema kwamba Harmonize hiyo nyumba amemjengea, kamjengea amini Posh Queen, wengi ambao wanamfahamu kama mpenzi wake Harmonize. Kwa sasa kwa ameahidi kufunga ndoa na Posh Queen pale ambapo walifika katika Crown Media, sio ofisi za Crown Media, na kuwa akiwa wawili bana, kuashiria kwamba mapenzi yao yanazidi kufanya vizuri na kuimarisha kapo yenye amani sana. Lakini ni comments ambazo zinazidi kufanya vizuri, pamoja na kukumbusha na wewe uendelee kutia comments zako. Unaweza ukapitia katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Elly Media, ambako uta comment, kulike, kushare pamoja na kusubscribe, au kupitia kwenye page zetu za Instagram ukiangalia the post data, na utanikuta katika kwa jina la post data kule pia Instagram. Usahau kunifollow ili kuzidi kucomment katika taarifa mbalimbali ambazo tunazidi kusogezea wanangu kutoka 255 Tanzania. Tunawapata vizuri na mnazidi kutisha kinoma noma, ambako mnazidi kutia like zenu na comment pamoja na kusubscribe katika video zetu ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, pamoja na wanangu kutoka Kenya, kutoka Uganda, pamoja na wanetu kutoka kanda ya ziwa kule mikoani tunawapata vizuri, ambako mnazidi kutisha kinoma noma kwa kutia comment zenu na likes zenu katika video zetu za YouTube kwa jina la Elly Media, pamoja na wadau wote ambao wanazidi kutusupport na kucheki video zetu za Elly Media. Sisi tunazokumbusha kwamba ni usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu na taarifa zetu muhimu ambazo zinazidi kukuletea mpaka kwako bana. Ulikuwa na mwanahabari wako The Post Data, leo hata ni Mdewa Mjuba kutoka Elly Media, ana sign out.